Ukajitambulisha mwenyewe kwamba wewe ndio Martha Baraka ulikuwepo Mlima Moto.
Okay, asante. Mimi ni Madam Martha, jina la zamani Martha Baraka. Leo nimekuwa hapa Mlima wa Moto kwa ajili ya kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu pia.
Okay, na pia tangu marehemu mama ametuondokea, je, unaweza kuzungumzia imekuwaje na sasa hivi je?
Wakati nilipopata mwaliko Jumapili kuja hapa, nilikuwa najaribu kuvuta picha hivi nitakapofika pale, hivi pana muonekano gani tangu mama ameondoka, hivi hisia zitakuwaje? Lakini nilipofika imekuwa kama surprise, kwa sababu nitegemea labda watu wako nusu, watu bado wamejaa, uwepo wa Mungu bado upo, na wakati tunaimba nguvu ya Mungu imeshuka vile vile kama ambavyo mama alikuwepo. Kwa hiyo ni kama vile mama amesafiri tu, lakini bado yupo. Kwa hiyo namtukuza Mungu sana, madhabahu ambayo haipeperushwi na upepo kwa sababu mama ameondoka, madhabahu ambayo yupo Mungu, kwa sababu huyo Mungu ndio ambaye watu wanamfuata hapa, ijapo mama ameondoka, watu wanamfuata Mungu wa mahali hapa. Kwa hiyo Mungu ambariki sana yule mama kwamba ameondoka, lakini aliacha Mungu katika madhabahu hii, na ndio sababu watu wanakuja na wanafunguliwa na hawaachi kuja, kwa sababu wanamuona Mungu bado. Pongezi sana pia kwa viongozi ambao mama aliwaacha. Inamaanisha yule mama alijenga watu ambao wako strong, aliwafundisha neno, aliwapa upendo, aliwafundisha mambo mazuri. Ndio maana mama ameondoka, lakini bado hawa viongozi wameshikamana, wanafanya kwa upendo, wanajaribu kupractice kitu ambacho alikuwa anakifanya mama vile vile. Kwa hiyo Mungu ambariki mama kwa kujenga watu ambao wamebaki na kitu chake.
Ndio. Na je, unazungumzaje kwa mchungaji wetu wa sasa hivi ambaye ni mchungaji kiongozi anaitwa Rosemary Mgeta?
Ya leo sijamkuta, bahati mbaya nimeambiwa amesafiri kwenda kwenye msiba, lakini nimekuwa nikifuatilia kwenye posters mbalimbali, naona akiwa na posti ibada mbalimbali kwa ngomano ya wanawake. Kila alipokuwa namuona mtu yoyote alipokuwa namuona yule mama kwenye picha, mimi nilifurahi kwa sababu waliamua kukaa kumweka mwanamke kama mama. Nini? Kwamba roho ya mama iendelee kuishi. Sijui unanielewa? Kwamba roho ya mama iendelee kuishi kupitia yule mwanamke. Kwa hiyo na kuonesha kwamba kwa kuwa mahali hapa palikuwa pana mwanamke, kumbe Mungu anaweza kumuinua mwanamke mwingine ambaye anaweza yule mama pia ambaye amepandwa hapa kama vazi la Elisha kwenda kwa Elia, ndivyo kitakachotokea kwa huyo mama. Kwa ninaamini ya kwamba walikaa vizuri mikononi mwa Mungu na wakaamua kitu ambacho kinamgusa kila mtu anavyokiona.
Amina, amina. Najua unawaambiaje nini wanaokuangalia sasa hivi na wanaokusikiliza, unawaambiaje kwa habari ya Mlima wa Moto?
Mimi niendelee tu kuhamasisha wale wana Mlima wa Moto, wale ambao walikuwa wanasikia matangazo mbalimbali, wanakuja kufunguliwa, kuponywa, kukutana na Mungu. Moto bado upo Mlima wa Moto. Shushu amefika hapa, anasema wakati anaingia alikuwa haamini kuona mafuriko mpaka kule nje. Watu bado wanakimbilia Mlima wa Moto. Kumbe Mungu bado yupo Mlima wa Moto. Mama ameondoka, lakini Mungu yupo Mlima wa Moto. Wakaribie kuja kufunguliwa, kukutana na Mungu, waje wamwabudu Mungu mahali hapa. Binafsi nimesikia msisimko sana. Hakika Mungu yuko hapa.
Amina, barikiwe sana, ibada njema.
Asante sana.
Sana kwa upendo.